Ndiyo, hiki ndo kipindi ambacho tunaona ama tutashuhudia vitu vingi sana kwenye usajili ambao unaendelea. Yaani zile sinema ambazo zimekuwa zikiendelea ama zikitokea haziwezi kuacha kuendelea kuwepo, na tayari kuna sinema ambayo linaendelea kati ya kiungo wa Yanga pamoja na mabosi wa klabu hiyo, ambako anatajwa kuweza kurudisha fedha ambazo alikuwa tayari ameshakwisha kuweza kupewa kama ofa ili yeye kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia klabu hiyo, na anatajwa kwamba wamemruhusu kwenda upande wa pili ama kuweza kujiunga na upande wa pili. Manake ni kwamba aweze kuweza kusajiliwa upande wa pili, lakini fedha zinatajwa zimeweza kuweza kurejeshwa ama ameweza kuweza kuzirudisha fedha hizo kwa ajili ya kuweza kuona utaratibu ambavyo utakwenda. Karibu sana, na unafahamu dirisha la usajili tayari lipo wazi, litafungwa usiku wa tarehe ya 31 mwezi huu saa 5 na dakika 59 za usiku. Kwa hiyo kuna siku 30 za kuweza kufanya mambo makubwa ama kuweza kufanya mambo mazuri, na ndio siku ambazo tutashuhudia sinema nyingi sana, movie za Kihindi, za Kikorea, movie zote tutakuwa tukishuhudia, lakini pia ndo wakati ambao tutashuhudia mchezaji kuweza kupokonywa ama kuweza kupokelewa airport na kubadilishiwa maelekezo pale pale. Kwa hiyo tusubirie tuone mambo mengi ambayo yataweza kuweza kujitokeza. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikukumbushe kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako popote pale ambapo utakwepo. Tu follow Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV. Unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, andika jina la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima na tutachekiana hapo na tunaendelea kuweza kupeana updates na taarifa nyingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Yanga ambao wamempa nahodha wao Papy Kabamba Tshishimbi hadi siku ya Jumatano ya juma lijalo, maanake ni kwamba mpaka wiki ijayo Jumatano ndio ambavyo wamemwambia ama kile ambacho ameambiwa afanye uamuzi kama anataka kuendelea kuwepo au vinginevyo aende zake kokote, hata klabu ya Simba ambako anatajwa kwamba wanahitaji huduma ya nyota huyo. Simba ambao wamekuwa wakihusishwa na Tshishimbi kwenye miezi ya hivi karibuni, ingawa taarifa za ndani zinadai kwamba baadhi ya viongozi wameshauri kuachana naye kwa vile amekita mizizi ndani ya Yanga ambako huenda ikawaathiri baadaye kimkakati. Lakini habari za ndani ambazo zimewekwa wazi, zinawekwa wazi kwamba Tshishimbi amewarudishia Yanga dola 30,000 ambazo hizi ni sana shilingi milioni 69 walizompa kama gharama ya mkataba wa miaka miwili, ingawa yeye amezigomea akitaka kuongezewa nyingine dola 20,000 ili kuweza kusaini kandarasi mpya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Katibu mkuu wa Yanga Wakili Simon Patrick ambaye amethibitisha kwamba kama watashindwa kufikia mwafaka na Tshishimbi hadi siku ya Jumatano, basi wataachana naye, na hiyo inaweza kuwa nafasi kwa kiungo huyo kuweza kutua Simba au Azam ambazo zinatajwa kuweza kuiwinda huduma yake ama wanatajwa kwamba wanamhitaji Papy Kabamba Tshishimbi. Kauli ya Simon Patrick ambayo imekuja siku chache na mara baada ya mchezaji huyo kutoafikiana na klabu hiyo juu ya usajili mpya kwenye dirisha kubwa ambalo tayari imeshakwisha kuweza kufunguliwa baada ya kumaliza mkataba na klabu hiyo. Hivi haiwezekani kuzungumza na mchezaji pengine labda akiwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja hivi ili kuepusha huu usumbufu ambao unajitokeza. Kumekuwa na usumbufu mwingi sana ikifika swala la mchezaji kuweza kusaini mkataba na mkataba wa klabu hiyo, huku klabu ikitaka asaini miaka miwili, lakini yeye Anasisitiza kuwa dau walilompa ni la thamani yake kwa mwaka mmoja tu na si kwa miaka miwili. Na taarifa zaidi zinazoeleza ni kwamba Yanga ilimpa mchezaji huyo dola 30,000 kwa ajili ya usajili huo, dola 30,000 na usawa huu baada ya kutoafiki ikamtaka azirudishe na tayari ameshaweza kuweza kuzirudisha fedha hizo. Sasa kurudisha kwa fedha pia inaashiria kwamba huenda biashara imemalizika na Shishimbi anaondoka rasmi ndani ya klabu ya Yanga, ingawa mwenyewe ameweka wazi Shishimbi na kusema kwamba yeye yuko tayari kwa lolote, na pia kuhusiana na usajili wake mpya katibu wa Yanga ambaye anadai kwamba bado klabu haijampa pesa mchezaji huyo. Alinukuliwa engineer, namzungumzia wakili Simon Patrick na kusema kwamba tulichompa ni ofa yetu, ni kweli tumemtaka asaini miaka miwili, akikubali kusaini ndipo tutamuingizia fedha, lakini klabu bado hatujampa pesa yoyote. Kauli ambayo amenukuliwa nayo Simon Patrick ni kaimu katibu mkuu wa Yanga, lakini pia ni wakili huyu, na kueleza bila kiasi hicho cha fedha ambacho kinatajwa kwamba kimeweza kuwekwa mezani. Na Shishimbi alipewa siku 14 ama amepewa siku 14 ili kuweza kuzirejesha, ili kuweza kufanya uamuzi wa yeye asaini mkataba ama aondoke klabuni Young Africans. Shishimbi mwenyewe alizungumza kupitia East Africa Radio. Kama ulipita nayo hii hapa na kukumbusha, hebu msikilize ama sikilize ile kauli ya Shishimbi ambayo yeye anasema kwanza kwao hajaua, kwa hiyo yuko tayari kuweza kuondoka. Halafu wakili Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu wa Yanga hajui mambo ya mpira, yeye ni wakili. Sasa anashangazwa na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa ama alizitoa dhidi yake. Msikilize Shishimbi mwenyewe huyu hapa wakati akizungumza kupitia East Africa Radio.
Nimesikia hii mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo ya mpira, umeelewa? Hamna mkataba ambayo unaweza kupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo, waandishi wa habari, bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize, nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote ilivyo. Yes, amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini, umeelewa? Chanzo cha mambo yote. Mimi nilikwambia yani nilikuwa nasubiri tu wao waongee ilivyo, wameongea tayari, wameongea na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini. Umeona? Yote ameongea hiyo. Ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye. Lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Wala mshimtetea Papi. Wao achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi. Sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata hata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.
Lakini Mwalimu Tigana alikuwa anaahidi kwamba atazungumza kesho kuhusiana na nini kinaendelea. Tukalazimika kumtafuta kutaka kufahamu kwani shida iko wapi, alisaini mkataba, hakusaini, na kama hakusaini nini tatizo? Shishimbi aliendelea kuzungumza nasi.
Hawajaniambia ofa yao. Ushaelewa? Yanga ameniita, Tanzania ameniita, mimi nikamwambia ikataka kuniongezea mikataba ya miaka miwili, mimi nikamwambia bosi ofa shingapi? Yakaniambia hamna na kusikiliza wewe. Mimi nikamwambia bosi, kwa tu simple, ni mambo ya mpira tu, ni business tunafanya. Wewe niambie, nikamsikiliza, akakataa, akaniambia nisikilize. Mimi nikamwambia bosi, mimi nahitaji hii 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 hii. Akaniambia hivi, akakaa kimya ti, akiniambia nimekusikiliza, nimekusikia vizuri, lakini nibaki nifikirie, nitakupigia simu. Ala hajaniambia chochote kuhusu wao wananashinga ngapi. Wamenisikiliza mimi tu. Baadaye ya hapo wakaniambia sisi tunabaki tunafikiria, tutakupigia simu. Hadi sasa hivi mimi nasubiri simu yao,
sijaipata. Hiyo ofa ya mimi naona nabidi mimi niongee na mtu ambayo anataka kunisajili, kunipatia mkataba, nikaa naye nizungumza naye, bosi, kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Mimi siwezi kutaa wote kwenye nani mimi kwenye simu. Unajua mambo kwenye simu hivi, muda mwingine hivi unanirekodi sijui, muda mwingine mimi nakurekodi hapa, wewe haujui. Ni vitu ambavyo vya kukaa kuongea. Mimi sio, yani kwenye mambo ya mkataba, yani sio mara ya kwanza mimi kusaini mkataba. Kama mfano mkataba wangu wa kwanza silikuwepo mkataba wa mwaka mmoja, lakini watu wengi walijua mkataba wa miaka miwili. Ndio kitu kilikuwepo mimi kinipatia hasira, ndio hivyo. Umeona sasa nimeanza sasa mimi mwenyewe kuweka mambo yangu ukweli. Kwa nini washabiki wote walijua mimi bado na mkataba na Yanga kwa miaka miwili? Umeona, kumbe mimi nilisaini mwaka mmoja na nijue nilisaini mwaka mmoja, wao wakatangaza miaka miwili. Umeona sasa mkataba wangu mabaki miezi minne. Mtu akiniulizia kuhusu mkataba simwambii, si business tunafanya business tukoje? Mimi nataka hela na mtu mwingine anataka hela, ni mambo ya hela. Umeona, sio kwa ubaya, sio kwamba leo hapa mimi Yanga amenipatia mkataba nimefurahi nao, nimekataa kusaini, haiwezekani. Mimi timu yangu bado na mkataba nao, bado nawekezea na bado ligi inachezeka. Siwezi kuongelea timu yangu vibaya, siwezi kuchukulia vibaya. Hamna mambo yoyote ya wasiwasi, wewe chichi amesaini Simba akapewa hela huku, hiyo mtandaoni bwana. Mimi sio mtoto mdogo wa leo hapa, mimi naweza kushtuka na maisha ya Tanzania. Hamna, ameshazoea mambo hiyo, ameshazoea pressure, ameshazoea masimu ya watu. Yaani hamna kitu cha mimi leo hapa kinaweza kunifanya hauna. Sawa brother, mimi nipo, mimi nasubiri tu sima ya Yanga, wakiniita nitaongea nao, ni wabosi wangu, ni watu wangu, mi naongea nao vizuri, lakini bashiongopi mimi kama nimewaambia hata hela nyingi au hela ndogo, bashiogopi kunijibu. Shazoeashwa kwa familia, umeona. Leo na kesho haujui mtu atakuja kusaidia kwenye maisha. Mimi naangalia pia, unajua muda unacheza mpira unaendelea na kuwa. Leo hapa nawezi kuchezea kishabiki shabiki, siku ya mwisho hamna Mungu atanilipia watoto wangu shuleni. Shanaelewa? Mimi na familia kubwa. Lakini muda mimi naongea wao, naongea na angalia pia na msaada wangu kwenye timu, waangalie na mtu ni responsible, umeona, na familia banijali na mimi kwa kitu au mimi nitakuwepo na furaha ya kwamba watu hapa wametoa hela yao, inabidi niifanyie kazi. Sio kwamba nimefanya kitu ambao kama wameforce. Sio hiyo, sio na mpira, umeona. Ndio hivyo.
Wape salamu.